Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Leo ni Jumatano ya Julai 3 ya mwaka 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni siku njema kabisa ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti mawili ndani ya MCL Digital. Ni magazeti ya Mwananchi, lakini pia gazeti bora kabisa la Thecitizen. Magazeti haya mawili na habari nyingi sana ambazo hutakiwi kuzikosa, na mimi kazi yangu hapa ni kuchambua japo dondoo za magazeti haya uweze kwenda kuyanunua na kujisomea kwa upana kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, na tuanze na gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele kabisa wameandika Membe afunguka Tundu Lissu kupoteza ubunge. Ni habari ya waziri wa mambo ya nje mstaafu huyu Bernard Membe. Jana amezungumza masuala kadhaa, lakini kubwa akitoa maoni yake kuhusu sakata la mbunge wa Singida Mashariki, aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kutimuliwa ama kuondolewa nafasi yake ya ubunge. Habari nzima hiyo, mahojiano na kiongozi huyu mkubwa wa zamani wa serikali ipo kwenye Mwananchi la leo. Anayedaiwa kutekwa nchini Tanzania akutwa Kenya. Huyu ni Rafael Ongangi ambaye amekuwa maarufu sana kwenye wiki hizi kadhaa baada ya kudaiwa kupotea katika mazingira ambayo hayakueleweka, na jana amepatikana Kenya. Utafahamu habari hiyo nzima, amepatikana wapi, alikuwa anafanya nini, kwenye Mwananchi la leo lina habari nzima kabisa. Lakini kama unakumbuka sakata la mbunge wa jimbo la Starehe pale Kenya, Jagwa maarufu hivyo, jana wameandika Mwananchi leo, Kenyatta amtumia ujumbe JPM. Amemzungumzia pia kiongozi huyo na kauli yake aliyotoa dhidi ya wafanyabiashara pale Kenya. Habari hiyo nzima kwenye ujumbe wa Kenyatta, rais wa Kenya huyu, kwa rais wa Tanzania John Magufuli kwenye Mwananchi la leo. Habari hiyo ipo kwa upana kabisa. Habari nyingine kwenye Mwananchi wameandika msichana wa kazi ashikiliwa akidaiwa kuiba mtoto, ni kutoka Morogoro. Hii pia utasoma habari hiyo kwa upana kabisa, ameshikiliwa wapi, aliibaje mtoto, kwenye Mwananchi la leo. Usikose nakala yako. Lakini leo ni siku ya Jumatano, kuna jarida maalum kabisa la habari za siasa katikati tu hapo, nunua uweze kusoma habari hizo kwa upana kabisa. Hiyo ni kwa upande wa gazeti lako bora kabisa la Mwananchi. Lakini tuangazie Thecitizen ambao anaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa wameandika TASAC yasema haipo kwa ajili ya kuua sekta binafsi nchini Tanzania. Hawa ni shirika la wakala wa meli Tanzania. Amezungumza masuala mengi sana, lakini kubwa ni kuhakikishia wawekezaji ama sekta binafsi kwamba hawapo kwa ajili ya kuua sekta binafsi Tanzania. Habari hiyo nzima, mahojiano hayo kwenye Thecitizen la leo. Lakini habari nyingine wameandika DAWASA kuongeza usambazaji wa maji kutoka asilimia 85 ya sasa hadi 95. Wamezungumza jana kwenye uzinduzi au kusainiwa kwa miradi mbalimbali ya maji Dar es Salaam. DAWASA wakatoa kauli hiyo jana kuongeza usambazaji wa maji kwa jiji la Dar es Salaam. Rais mstaafu Mkapa awapa neno TCU. Ni neno gani hilo? Soma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Thecitizen la leo. Lakini pia habari nyingine ambayo ipo kipaumbele leo kwenye Thecitizen ni uzinduzi wa maonyesho ya Sabasaba kwa Dar es Salaam. Jana imezinduliwa rasmi na makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu ambaye amezungumza masuala mengi sana. Sasa habari nzima hiyo na picha za uzinduzi wa maonyesho hayo kwenye uwanja wa Nyerere maarufu kama uwanja wa Sabasaba Dar es Salaam kwenye Thecitizen la leo. Usikose kupata nakala yako ukasoma na kujitazamia mwenyewe habari hiyo kwa upana kabisa. Hiyo ni kwa upande wa Thecitizen, lakini pia habari nyingine nyingi za biashara kwenye gazeti lako la leo, usikose nakala yako. Habari za michezo zinapatikana kwenye magazeti yote mawili, Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia habari kubwa ya michezo ameandika Stars wapewa mchongo Misri kwenye Mwananchi. Hii ni mchongo gani huwa amepewa Taifa Stars baada ya kuondolewa kwenye michuano ya AFCON pale Misri? Utasoma habari hiyo nzima kabisa kwenye Mwananchi la leo. Lakini pia habari nyingine ambayo pia ni kipaumbele kwa leo ni usajili unaoendelea pale kwenye klabu ya Simba. Wameandika Simba ya nasa kifaa kutoka TP Mazembe, lakini Gadiel Michael mtegoni. Soma habari hiyo nzima ya usajili na chambuzi mbalimbali za usajili wa Tanzania na nje kwenye magazeti yako mawili ya leo ya Mwananchi na Thecitizen. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwenye uchambuzi wa magazeti hapa MCL Digital. Magazeti ya leo ni mawili, Mwananchi na Thecitizen. Kuyapata magazeti haya yanapatikana mtaani kwako popote pale ulipo, lakini pia tovuti zetu za magazeti haya kwa majina hayo hayo unaweza kuzipata na kusoma habari hizi kwa upana kabisa. Mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi. Nikukumbushe pia kusubscribe kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie Jumatano njema.
Subscribe MCL Digital.